Licha ya kwamba Yanga haikuweza kupoteza katika mchezo wake uliopita kwa maana ya siku ya jana dhidi yao na Namungo, uongozi wa klabu hiyo kupitia kwa ofisa wa uhamasishaji na mzungumzia Swahiba Antonio Nugaz ameomba radhi ama amewataka radhi mashabiki na wapenzi, lakini pia bila kusahau wanachama wa chama hilo la Jangwani. Naizungumzia Yanga kwa matokeo ambayo walifanikiwa ama waliweza kuyapata katika mchezo huo. Matarajio yao yalikuwa ni kuweza kuibuka na alama tatu, lakini imekuwa ndivyo sivyo, wakafanikiwa kuweza kuibuka na alama moja. Kipengele ama kituo kinachofuata ni mchezo dhidi yao na Azam Football Club. Utafahamu pia kile ambacho kimeweza kuweza kuzungumzwa, wamejipangaje kuelekea katika mchezo huo ama mchezo ambao uko mbele yao. Nafahamu Azam ndio vinara kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, na Yanga kama wangefanikiwa kuweza kupata matokeo ya alama tatu wangeongoza ama wangekaa kwenye msimamo wa ligi kuu akiwa katika nafasi ya kwanza. Utafahamu mengi zaidi kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, au ni mgeni kwa mara ya kwanza kabisa umeanza kuifuatilia, basi nikwambie kwamba umechagua sehemu sahihi kabisa ya kuweza kupata taarifa hizi za kimichezo. Lakini pia mkaribishe rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu yako, kwa pamoja tukiweza kufahamishana mengi zaidi. Voice Kitaa TV kwenye Twitter na Instagram, unaweza kutufuata huko, na pia unaweza kunifuata mimi hapa kwenye ukurasa wangu binafsi wa Instagram pamoja na Twitter, natumia jina moja tu la Realboy Eva, andika REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili itakuwa ni mpango mzima. Yanga imeondoka na alama moja katika mchezo wao siku ya jana dhidi yao na Namungo Football Club, lakini matokeo hayo ambayo Yanga aliweza kuweza kuyapata hawakuyatarajia ama hawakudhani kama wangeweza kuondoka na alama moja. Malengo yao ilikuwa ni kuweza kuondoka na alama tatu, lakini Namungo akaonekana wamekuja wamejipanga vizuri chini ya Hemedi Morocco ambaye alionekana kuweza kuisoma vizuri falsafa ya kocha Cedric Kaze. Baada ya matokeo hayo ambayo Yanga wameweza kuweza kuyapata, uongozi kupitia kwa ofisa wa uhamasishaji wa timu hiyo, namzungumzia Swahiba Mtembezi Antonio Nugaz, alizungumza mara baada ya mchezo kuweza kumalizika na kuweza kuwataka radhi au kuweza kuwaomba radhi mashabiki wote wa Yanga kwa matokeo ambayo waliweza kuweza kuyapata, huku Nugaz akieleza mipango na mikakati yao kuelekea katika mchezo ambao utawakutanisha wao na wanalambalamba wa Azam kwenye mchezo ambao utafuatia wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema kwa namna ambavyo mchezo umekwisha, na pia tuwaombe radhi sana wapenzi, mashabiki na wanachama wa Young Africans, tuwatake radhi kwa sababu ya matokeo. Wengi wetu tulitamani kuona kabisa leo ndo tunakwenda kuketi kileleni, lakini haikuwa riski na Mungu amejiandaa, wameonyesha mpira wa ushindani. Na pia tumshukuru pia goalkeeper wetu Metacha Mnata kwa save nzuri ya penalty dakika za lala salama. Hii inapelekea kutupa ile heshima ya kwamba mabingwa wa kihistoria tunakuwa ni ile unbeaten run inaendelea. Kwa hiyo sina ya kusema zaidi ya kuwashukuru kwa namna moja ama nyingine, lakini pia niwatake radhi kwa namna kile ambacho kinatakiwa kufanyika kwa ajili ya mchezo wa leo. Yes.
Nugaz, Yanga Afrika mlikuwa na momentum na hamjapoteza mchezo hata mmoja, lakini leo hii mmeingia tofauti kabisa na siku ambapo tunawaona mmekuwa down sana, lakini mwisho wa siku makosa ya kujirudia. Hamuoni kwamba sasa mnaanza kuachia mwanya watani wenu ambao wameanza kuja? Jana kampiga mtu huko saba.
Matokeo ni matokeo, na katika mpira kuna matokeo matatu: sare, kufungwa na kushinda. Lakini unapokosa kushinda, we Young Africans tunatamani tupate matokeo mabaya ambayo kwetu sisi ni sare. Hayo ndo matokeo ya mwisho ambayo mwaka huu tumeyaplan. Kwa hiyo kikubwa tuendelee tu Mwenyezi Mungu ajalie baraka na neema. Tupo Chamazi Jumatano hii dhidi ya Azam FC ambao nao wamepoteza hapo jana. Kwa hiyo tuwatake wanachama, wapenzi na mashabiki kujumuika nasi Azam Complex Chamazi. Leo timu haikucheza vizuri na insha Allah Mwalimu Cedric Kaze anajua nini cha kwenda kufanya ili timu ipate kucheza vizuri, na sometimes mpira unatokea hivyo na huwa ni kawaida. Ukiangalia katika historia, hata mwaka jana tulipotoka kwenye derby dhidi ya watani wetu, mechi iliyofuata tulifungwa. Hata mwaka juzi Mwalimu Mwinyi Zahera aliwahi kulalamika hilo pia. Kwa hiyo sisi tunashukuru hii sare inatosha kwa leo. Tuone siku ya Jumatano tarehe 25 dhidi ya Azam pale Azam Complex Chamazi itakuwaje inshallah. Vengine tuwaachie mashabiki, wanachama na wapenzi, na pia tuwashukuru kwa wadhamini wetu Sport Pesa, Brand Trapper, GSM, Taifa Gesi, Anta Sport pamoja na maji ya afya, na ninyi wanahabari kwa mchango wenu ambao mnauleta.
Kwa sasa umeanza kuona kwamba ligi imeanza kuwa ngumu tofauti na mwanzo ambapo mlikuwa mnaanza.
Ligi ni ngumu tokea awali na uzuri wa hii ligi mwaka huu timu zimejiandaa na sisi tumejiandaa hapo, na hata ukitazama mechi zetu utagundua kuna kitu ambacho kinazalishwa hapo. Kwa hiyo tuombe Mwenyezi Mungu, tunakwenda kwenye dirisha dogo la usajili hapo kesho kutwa tutampata Saidi Ntibazonkiza, atakuja kuanza kazi rasmi Mr Dead Balls ambao kaisaidia timu yake ya taifa mechi zote alizocheza ana consistency ya kufunga magoli hasa mipira iliyokufa. Kwa hiyo tuombe Mungu atujalie kheri na baraka, siku si chache tutaungana naye, naamini atakuja kutuletea kitu kingine, na mwalimu Cedric Kaze kwa sababu yeye ni mkufunzi mtaalamu mwenye kujua nini cha kufanya, basi naamini atatufanyia kile kilicho bora.
Mnacheza na Azam kama ambavyo umesema, na Azam wametoka kutandikwa sasa hivi, wamefungwa na KMC jana, lakini mpaka sasa hivi wana hali yao hawana consistency nzuri, wana hasira pengine katika uwanja wa Chamazi pale, mara nyingi pia wanawapaga tabu Yanga Afrika.
Last time tulipocheza Chamazi tuliwapiga kidude. Alikuwa ni nakumbuka ni Gadiel Michael Mbaga mita 36.8 ile kama sijakosea, umbali huo, akapiga mua mmoja ambao uliitika moja kwa moja. Kwa hiyo tunayo historia nzuri ya mchezo uliopita. Kwa hiyo lakini hizi mechi hazihukumiwi na historia, inahukumiwa na dakika 90. Twende tukacheze na Azam, na Azam wajiandae, wanakuja kucheza na Yanga.
Ni Nugazi huyo, ofisa uhamasishaji wa Yanga. Umesikia kile ambacho ameweza kuweza kukizungumza kufuatia matokeo ambayo Yanga aliweza kuweza kuyapata. Yanga sasa hivi wana mbwembwe kweli, yani sare, wanaomba radhi kwa mashabiki. Sasa ikitokea wamepoteza itakuwaje? Kwa sababu pia unafahamu matokeo ya sare ni sehemu ya matokeo ya mchezo wa mpira wa miguu, na unafahamu kuna matokeo matatu, lakini Yanga wameendelea kusalia kuwa timu ambayo haijapoteza mchezo wowote hadi hivi sasa tangu ligi kuu ya Vodacom ilivyoanza kwa maana ya msimu huu wa 2021. Kama wataendelea na mwenendo huu ama kasi hii walionayo ya kutokupoteza, tutarajia kuweza kuiona Yanga ikifanya vizuri zaidi na pengine yale malengo ambayo wanayazungumza siku zote ya kuweza kutoa ubingwa, pengine anaweza kuweza kufanikiwa. Nitoe big up sana kwa Mwakibinga, Anuelse Mwakibinga anasema viongozi wa Yanga hawajawahi kusema ukweli. Anasema kwamba mwendelezo unaendelea, ni bora wawe wanakaa kimya. Ndivyo ambavyo ameandika. Lakini pia big up sana kwa Jonathani Sirinkintungi. Lakini pia nitoe big up kwenda kwa mtu mwingine anafahamika kama Lame Kisita, anasema vipi kuhusu Balama Mapinduzi, amepona au bado? Lame Kisita, Balama Mapinduzi, kwa mujibu wa taarifa ambayo ilitolewa siku za hivi karibuni na daktari wa timu hiyo, aliweka wazi kwamba Balama Mapinduzi ameanza mazoezi mepesi mepesi, kwa hiyo anatarajiwa kurejea siku za hivi karibuni. Lakini pia big up sana kwa Zaruna Mwanajimba, balozi na mwanafamilia mkubwa wa Voice Kitaa TV. Big up nyingine zitafuata kwenye taarifa nyingine ambazo nitaendelea kuweza kuzichapisha kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe na nikutakia wakati mwema.
Wape salamu.